Lionel Messi ameendelea kuongeza kabati lake la makombe baada ya asubuhi ya leo kutoa taji la Copa America mwaka 2024 na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji mwenye mataji mengi zaidi katika historia ya mpira wa miguu akifikisha jumla ya makombe 45 na kuendelea kumwacha mbali beki wa zamani wa Barcelona na Brazil Dani Alves kwenye makombe 43. Licha ya kumaliza mechi ya fainali ya Copa America akiwa benchi kufuatia baada ya kupata majeraha, Messi ametoa taji lake la nne mfululizo kwenye michuano mikubwa kimataifa ambayo ni Copa America mwaka 2021, Finalissima mwaka 2022, Kombe la Dunia mwaka 2022 na Copa America mwaka 2024. Alilazimika kutolewa mnamo dakika 66 ya mchezo wakati ubao ukisoma Argentina 0 Colombia 0 kwenye mchezo huo wa fainali uliopigwa katika dimba la Hard Rock, Miami, Marekani. Mchezo huo ulilazimika kuamuliwa kwenye dakika 30 za ziada baada ya dakika 90 kumalizika bila goli. Bao la mshindi wa kiatu cha mfungaji bora wa michuano hiyo Lautaro Martinez mnamo dakika 112 lilitosha kuipatia Argentina kombe la Copa America kwa mara ya 16 kihistoria na kuipita Uruguay yenye makombe 15.